Nadhani mmeona kikosi kinaendelea na mazoezi hapa, tunaimarika. Ukiangalia wiki mbili zilizopita na leo ni vitu viwili tofauti. Leo tumeona kuna foreigners kama watatu hivi wameongeza nguvu na kuna watu wengine wamekuja wameongezeka. Kwa hiyo ukiangalia timu kama mtu alikuja wiki mbili zilizopita na leo, anaona kuna utofauti kabisa wa timu. Kwa hiyo huu tofauti unatufanya na sisi tuamini kwamba hatutarudi kule tulipokuwa last season. Kesho tunaondoka kwenda kwenye international pre-season tournament. Ile itatuweka sehemu nzuri sana. Tutajua wapi tulipo na wapi tunaelekea. Tunaondoka kesho jioni kwenda Babati, kwenda kucheza katika hiyo tournament. Yako magrupu kama matatu hivi, lakini tunataka tukacheze na timu zote zilizokuwa kule. Kwa maana tunapata nafasi tuna trial, pata nafasi tuna trial huku tunacheza mashindano hayo. Kwa hiyo tumepata nafasi hiyo, tunashukuru Mungu sana na tumewezeshwa kwenda na mkuu wa jeshi letu la magereza ametuwezesha kwenda. Kwa hiyo kesho tutaondoka kwenda kule. Baada ya hapo mwalimu atakuwa na uwezo wa kujua wapi tulipo, wapi tunaelekea, tuongeze wapi. Ile tournament nzuri kwa sababu gani? Zinashirikisha timu 10 very strong. Kuna timu ya inatoka Nigeria, kuna Namungo, Fountain Gate, Coastal Union, Dodoma Jiji, Tabora United. Zote ukiziangalia hizo ni Premier. Kwa hiyo utakuwa tayari umeshajijua nafasi yako ni ipi. Na hizo timu very strong. Kwa hiyo tukirudi hapo tutajua mwelekeo ni upi. Huu mwanzo tumeanza vizuri. Kwa hiyo naamini msimu huu utakuwa mzuri tofauti na msimu uliopita. Cha pili, ukiangalia kwa wachezaji, ni mara ya pili tunachukua wachezaji kutoka Kenya, lakini sio wingi wa kiasi hiki. Tumewahi kuchukua mmoja wawili, lakini kwa sasa kuna zaidi ya watatu. Kuna Mkongo mmoja. Kwa hiyo ukiangalia hata mabadiliko kwenye swala la wachezaji limebadilika. Kesho au Jumamosi ataingia Mkenya mwingine. Tumefanya mabadiliko anyway kwa kuingiza baadhi ya watu ambao wanatoka nchi tofauti. Tanzania wachezaji ni hawa hawa tunazunguka. Sisi tumeamua tukachukue kidogo kuweka ladha. Na ladha imeonekana ambaye anatoka Kenya, ambaye naye anacheza inside 10. Kwa hiyo mpaka ligi ikikaribia kuisha hivi tutakuwa tuko vizuri sehemu zote. Na hayo yote ni mapendekezo ya mwalimu. Mwalimu anasema lete yule, lete yule, sisi kazi yetu ndio kumletea watu. Baadaye tumwachie yeye. Inshallah Mungu atusaidia, tutafanya vizuri. Kila game unaposhinda vijana wanapewa motisha yao. Game ikitoa draw vijana wanapewa motisha yao. Ndio maana unaona kuna upambanaji sana. Na this time tutarudisha mpira wetu. Ule mpira wa mguu wa roho, mguu wa shingo unarudi. Umeona watu majanti walipokuwa hapa. Hatuna mtoto hapa, na wote majanti. Na sisi ndio timu ambayo tunalea wachezaji, anakula bure, analala bure, kila kitu free. Kwa sababu gani asicheze mpira? Ndio maana unakuta kwa sasa hivi tunarudisha mpira wetu ule wa asili. Ukija Sokoine hapo njoo jipange. Nguvu nyingi hapo kama ulivyoona.
Kwa majina anaitwa Tarik Simba, ni mchezaji wa Tanzania Prisons. Kwanza ujio wa mwalimu mpya umekuja kuleta changamoto mpya kwenye timu, wachezaji wapya. Kwa hiyo timu inaendelea kubadilika kila siku, mwalimu anaingiza vitu vipya, watu wana cope, na tunaamini msimu huu unaweza kuwa tofauti na misimu hii miwili ambayo imepita. Kikubwa ni utulivu tu, kwa sababu hata walioenda nje walifuata utulivu. Kwa hiyo mimi naamini hata sisi viongozi wetu wakaona tukienda Kiwira kutakuwa kuna utulivu, watu wanaweza kufanya mazoezi pasipokuwa na pressure yoyote wala makelele. Mchezaji anahitaji muda mwingi baada ya mazoezi kupata muda mwingi wa kupumzika. Kwa hiyo tulivyokuwa kule tulikuwa na utulivu mkubwa, na viongozi pamoja na walimu wetu wakaona ni sehemu sahihi ya sisi kwenda kufanya pre-season huko. Kwa hiyo siwezi kuwabeza wale ambao wameenda nje au wanafanya nini. Yote inatokana na maandalizi ya mwalimu na bench lake la ufundi, wanawapa nini wachezaji wao.
Vijana wana morali, yani kitu kikubwa sana ni morali. Tuko na umoja mkubwa sana ambao tuwezesha kuendelea kufanikiwa katika NBC Premier League, kwa sababu naamini panako umoja mafanikio yapo siku zote. Kwa hiyo naamini kuna umoja, kuna morali kubwa sana. Vijana wana hali ya morali kubwa sana kuonesha vipaji vyao. Kwa hiyo naamini msimu ujao utakuwa ni msimu bora sana. Tulivyomaliza mechi zetu za mwisho ndivyo tuanze mechi zetu za mwanzo za ligi. Kwa hiyo viongozi wana hilo kuangalia ule umoja ambao tulikuwa nao mkubwa zaidi kwa mwishoni mwa ligi, tuendeleze kuelekea katika mwanzo wa ligi. Mechi 10 mpaka mechi ngapi zitatupa mwanga mzuri zaidi katika ligi yetu. Lakini kwa kuzingatia kingine katika wachezaji wenzetu ni ushikamano, discipline, imani tunaweza tukafikia malengo yetu ambayo tunataka kufikia.
Moja ya ligi ambayo ni kubwa sasa hivi ni ligi yetu ya NBC Tanzania. Na moja ya changamoto kubwa ni sisi uwezo wetu wa kuzuia magoli. Kwa sababu timu nyingi zimejiandaa, zina washambuliaji walio bora. Lakini hicho hakiwezi kutuzuia sisi kuwa bora zaidi. Mwalimu amekuja, na yeye ni bora zaidi, amefundisha vilabu vingi vikubwa.
Na amefundisha hadi mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo katufundisha vitu vingi na katika staili kubwa ya kujizuia na kujilinda tusiweze kuruhusu magoli mengi. Naamini msimu huu unaweza kuwa msimu bora kwetu.